Wakati saluti kwa ufalme inapolia, ambao pia ni wakati sauti saba za radi zinanguruma, sauti hii inatetemesha mbingu na dunia, inatetemesha mbingu na kusababisha mishipa ya moyo wa kila binadamu kutetemeka. Wimbo wa taifa kwa ufalme unainuka kwa shangwe katika taifa la joka kuu jekundu, kuthibitisha kwamba nimeliangamiza taifa la joka kuu jekundu na kisha kuanzisha ufalme wangu. Hata la muhimu zaidi, ufalme wangu unaanzishwa duniani. Wakati huu naanza kutuma malaika wangu kwa kila mtu wa mataifa ya dunia ili waweze kuwachunga wanangu, watu wangu. Hili pia ni kukidhi mahitaji ya hatua ya pili ya kazi yangu. Lakini mimi binafsi naenda mahali ambapo joka kuu jekundu limelala likiwa limejizongomeza, nipigane nalo. Na wakati binadamu wote wanapata kunijua mimi kutoka ndani ya mwili na kuweza kuyaona matendo yangu kutoka ndani ya mwili, wakati huo makazi ya joka kuu jekundu yatageuzwa kuwa jivu na kutoweka yasipatikane tena. Kama watu wa ufalme wangu, kwa kuwa unalichukia joka kuu jekundu katika mifupa yako, ni lazima uridhishe moyo wangu na matendo yako, na kwa njia hii uweze kuleta aibu juu ya joka. Je, unahisi kwamba joka kuu jekundu ni lenye chuki? Je, unahisi kweli kwamba yeye ndiye adui wa mfalme wa ufalme? Je, una imani kwa kweli kwamba unaweza kuwa na ushuhuda wa ajabu kwangu? Je, una imani kwa kweli ya kumshinda joka kuu jekundu? Haya ndiyo ninayotaka kutoka kwako. Yote ninayohitaji kutoka kwako ni kwamba uweze kufika mpaka hatua hii. Je, utaweza kufanya hili? Je, una imani kwamba unaweza kufikia hili? Binadamu ana uwezo wa kufanya nini? Si ni afadhali nifanye hivyo mwenyewe? Mbona ninasema kwamba mimi binafsi nateremka mahali ambapo vita hujiunga? Ninachotaka ni imani yako, sio matendo yako. Wanadamu hawana uwezo wa kupokea maneno yangu kwa halisi, lakini wanachungulia tu kutoka kando. Na wewe umefikia malengo haya kwa njia hii? Umekuja kunijua kwa njia hii? Kwa kusema ukweli, kati ya binadamu walio duniani, hakuna hata mmoja aliye na uwezo wa kuniangalia mimi moja kwa moja usoni. Hakuna hata mmoja aliye na uwezo wa kupokea maana safi na nadhifu ya maneno yangu. Na kwa hiyo nimeweka mwendo wa kufaa usiokuwa wa kawaida wa kupanga mambo juu ya dunia ili kufikia lengo langu na kuanzisha mfano halisi wangu mwenyewe katika mioyo ya watu, na kwa njia hii kutamatisha kipindi ambapo fikira huwa na mamlaka juu ya wanadamu. Leo hii sishuki tu juu ya taifa la joka kuu jekundu. Mimi pia nageuza uso wangu kuelekea ulimwengu mzima.
Mpaka kila kitu cha mbingu kinatetemeka. Kunayo sehemu hata moja isiyopitia hukumu yangu? Kunayo sehemu isiyo chini ya mateso ninayovurumisha kuelekea chini? Kila ninapoenda nimesambaza mbegu za maafa ya kila aina. Hii ni mojawapo ya njia ambazo nafanya kazi, na bila shaka ni kitendo cha ukombozi kwa ajili ya mwanadamu, na kile ninachompa bado ni aina ya upendo. Nataka kufanya hata watu zaidi wapate kunijua mimi, waweze kuniona mimi, na kwa njia hii wapate kumcha Mungu ambaye wao hawajamuona kwa miaka mingi sana, lakini ambaye leo hii ni halisi. Ni kwa sababu gani niliumba dunia? Kwa sababu gani wakati mwanadamu alipogeuka na kuwa mpotovu, sikumwangamiza kabisa? Kwa sababu gani jamii ya wanadamu inaishi chini ya mateso? Ni kwa sababu gani mimi mwenyewe niliuvaa mwili? Wakati mimi natekeleza kazi yangu, binadamu haujui tu ladha ya uchungu pekee bali pia ya utamu. Kati ya watu wa dunia, ni nani asiyeishi ndani ya neema yangu? Je, kama sikuwapa wanadamu baraka ya kinifu, nani angeweza kufurahia utoshelevu katika ulimwengu? Hakika, kuwaruhusu kuchukua nafasi kama watu wangu si baraka pekee niliyowapa, sivyo? Na kama msingekuwa watu wangu na badala yake muwe watendaji huduma, hamngekuwa mnaishi ndani ya baraka zangu? Hapana mmoja kati yenu anayeweza kuelewa mahali ambapo maneno yangu hutoka. Binadamu, mbali na kuthamini majina ambayo nimeweka juu yenu, wengi wenu mnapoitwa watendaji huduma, mnaweka chuki katika nyoyo zenu, na wengi sana wakiitwa watu wangu huzalisha upendo katika nyoyo zenu. Usijaribu kunidanganya. Macho yangu huona na kupenya kila mahali. Ni nani kati yenu hupokea kwa hiari? Ni nani kati yenu hunipa utiifu kamilifu? Kama saluti kwa ufalme haingilia, je, ungeweza kutii mpaka mwisho? Kile ambacho mwanadamu ana uwezo wa kufanya, kufikiria, anaweza kwenda umbali gani? Haya yote nimeyaamua kabla tangu kitambo.
Anapokuja chini katika taifa la joka kuu jekundu, Mungu anageuka kutazama ulimwengu na unaanza kutingika. Je, kuna mahali popote ambapo hapatapata hukumu yake ama kuishi katika janga nalotoa? Kila mali aendapo anamwaga mbegu ya janga, lakini kupitia kwayo anatoa wokovu na kuonesha upendo wake. Mungu anatamani kuwafanya watu zaidi kumjua, kumwona na kumheshimu. Hawajamwona kwa muda mrefu, lakini sasa yeye ni wa kweli kabisa.
Anapokuja chini katika taifa la joka kuu jekundu, Mungu anageuka kutazama ulimwengu na unaanza kutingika. Je, kuna mahali popote ambapo apatapata hukumu yake ama kuishi katika janga lolote? Kila mahali aendapo anamwaga mbegu ya janga. Lakini kupitia kwa watu wokovu na kuonyesha upendo wake, Mungu anatamani kuwafanya watu zaidi kumjua, kumwona na kumheshimu. Hawajamwona kwa muda mrefu, lakini sasa